Anasema tulia, msiondoke, msubirini Yesu atarudi tena, jitie moyo, siku zinakuja. Yaani kazi ya mchungaji ni kubembeleza, mwinjilisti ni kufoka. Kazi ya mtume ni kuweka misingi, foundation. Anajenga msingi, na ukifundishwa na mtume huwezi kuanguka kiroho, utasimama. Huwezi kutenda dhambi, utasimama, utaikataa dhambi. Na ukifundishwa na nabii, nabii anakuambia Bwana anasema hivi. Yeye kazi yake kunyosha kidole, ninaona. Sasa kama wewe huoni, huwezi kuniambia mimi nisione na wakati mimi naona. Wewe kipofu, mimi naona, subiri nikuelekeze njia. Unataka wote, oh, na mimi naona, unaona nini? Wewe uko nyuma, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwalimu. Karama, heshimu karama, heshimu vipawa. Tatizo kanisa aliheshimiani. Wewe leo mimi nakuta watu wanasema, tunaenda kuomba wapi? Tunaenda mlimani. Kufanyeje? Kumtafuta Bwana. Hehe, wow. Hivi nyinyi Bwana anakaa milimani? Nani kakudanganya Bwana anakaa milimani au mapangoni au mapolini? Mimi ninachojua watu wanaokwenda mlimani wanataka utulivu tu ili wawae serious na mambo ya Mungu, lakini Mungu hakai polini, Mungu hakai mlimani wala kwenye kichuguu. Mungu anakaa ndani yetu. Ukimtafuta Mungu huko umepoteza. Na hii ndio imetegemea viongozi wenzangu wa dini kujenga misingi ya watu kuamini kwamba wakienda msituni wanapokea. Never, never. Na ndio maana wengi wa Kristo wamekaa msituni wamerudi vichaa. Wakristo tunaitwa vichaa, wanakuja huku wananena kwa lugha ovyo, wanapiga kelele barabarani, wanapiga Yesu, yani wanarukwa na akili kwa sababu wanakutana na mapepo, hawakutani na Mungu. Mtu amefunga anaamini anaongea na Mungu, kumbe anaongea na mapepo kwenye misitu ya misitu hiyo. Nisikilize neno la Bwana. Kitabu cha Samueli kinasema wazi. Kitabu cha Samueli kinasema hivi. Samueli wa kwanza sura ya 9 mlango wa 6 na kuendelea, anasema hapo zamani watu walipokwenda kuuliza neno kwa Mungu walisema twende kwa mwonaji. Mtu anaitwa mwonaji hapo zamani, sasa anaitwa nabii. Sasa tatizo sasa, watumishi wamegoma, watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, walimu wamegoma kuja kuuliza kwa nabii huduma yangu itafikaje? Kwa sababu nabii ndo mtu suluhu. Ndio ni kama wewe unaenda kwenye ofisi fulani kuuliza Mungu anaongea nini, ni sawa.
Nilikuwa naongea mambo mazuri sana, lakini tuongelee sasa kuhusu Pasaka yetu, kwa sababu tuko kwenye kipindi kizuri sana, kipindi ambacho dunia nzima imekuwa ikiwa katika utulivu kusubiria siku kama hii. Ni siku moja tu katika mwaka, lakini imekuwa imesimamisha shughuli za watu karibuni duniani kote. Sasa kipindi hichi ni kipindi ambacho tunataka kama mtumishi wa Mungu nikupe maagizo ya kufanya kwenye kipindi cha Pasaka kikusaidie kuishi kwenye wakati wa Pasaka. Pasaka kibibilia tunaona kwenye Agano la Kale ilikuwa ni siku ambayo wana wa Israeli walipata agano kutoka kwa Musa kwamba waweke damu kwenye miimo ya milango, na kwamba iliwakilisha ile damu ilipokuwa ikipakwa juu ya milango usiku ule ni usiku ambao malaika alipita na akaangamiza kila mzaliwa wa kwanza wa Misri. Na maanisha kwamba Pasaka inabeba neno kutoka, kuvuka juu, Passover, kuvuka kwenda hatua nyingine, kwenda eneo jingine. Ni kipindi ambacho cha kuotoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali nyingine. Kwa hiyo hapa nikiongea Agano la Kale naongelea matatizo ambayo yaliyokuwa na wakuta wana wa Israeli wakiwa Misri, tabu, kazi ngumu, utumwa, japo wameokoka, japo wanaomba, lakini walikuwa wanafanya kazi ngumu sana. Wanafyatua matofali kwa mikono yao, wanapasua mawe, wanafanya kazi kila aina ngumu. Lakini ilipokuwepo kipindi kile cha Pasaka, ilikuwa ni kipindi ambacho Mungu aliruhusu kwa Musa kwamba litakuwa ni pigo la mwisho la kuwatoa watu wangu kutoka Misri kwenda Kanaani. Kwa hiyo tunapoichukua spiritual realm katika ulimwengu wa roho, Pasaka as a Pasaka tunamaanisha Passover. Maanake kwamba katika ulimwengu wa roho tunatoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali nyingine. Sasa haijalishi uko kwenye hali gani, uko kwenye madeni, Kupitia hichi kipindi, kama utakichukua hichi kipindi kama ni sehemu yako ya kiroho, sio sehemu ya kusherekea tu kula pilau, kwenda bichi, hapana. Sehemu ya kiroho utaifanya Pasaka hii utoke kwenye hali fulani ya kudaiwa madeni sugu, maybe unadaiwa na watu, unadaiwa na wakopeshaji, unadaiwa, una magonjwa sugu, kwa sababu naamini kabisa Pasaka hii watu wote watakao kwenda kwenye nyumba ya Mungu kutakuwa na agano la mwili na damu ya Yesu. Sasa damu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na damu ni agano, na damu ni uponyaji, na mwili ni agano ambalo ni mapatano ya Mungu na watu. Na amesema mtaikumbuka damu yangu, yaani mtaikumbuka kizazi mpaka kizazi. Kwa hiyo hichi tunaposema kumbukumbu ya kukumbuka mwili na damu ya Yesu, tuiweke katika ulimwengu wa roho. Hatunywi divai pale, hatuli mkate wa kawaida, tunakula mwili na damu. Kwa hiyo kuna matatizo mengi yataondoka kwenye miili ya wanadamu, kwenye afya zenu, kwa sababu ya kushiriki ibada ya Pasaka kiroho. Pasaka. Kitabu cha Isaya 53. Isaya 53 kinasema, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alijeruhiwa, alidharauliwa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa. Mambo mengi yanaongea kitabu cha Isaya 53 kusoma pale. Inamaanisha kwamba kumbe kusulubiwa kwa Yesu, kupigwa kwa Yesu, kudharauliwa kwa Yesu kulifanyika kwa sababu yetu sisi wanadamu. Kusudi lilikuwepo kupitia hayo, sisi tusipitie hayo. Ndio maana nasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo nataka niwajenge Wakristo na sio Wakristo, sababu unaposema Ukristo unakuwa kama nimekuwa mbaguzi fulani. Nijenge tu kwamba sherehe hii na sikukuu hii ni ya duniani kote. Mkristo, Muislamu, anayeamini na asiyeamini. Naamini leo anajua kwamba kuna Pasaka. Sasa kama anajua, asifanye Pasaka kama sikukuu ya kufanya starehe. Unajua kuna watu sasa hivi wanapanga wiki sasa hapa niende sehemu fulani, na kama kuna nyumba sasa hivi naona watoto, yani sijui kama baada ya Pasaka watarudi shule, kwa sababu ndo matumizi yataongezeka mpaka kiasi ambacho mtasahau kulipa ada za shule za watoto, mtasahau mahitaji ya kifamilia, na ndio hapa ndipo utakuta watu wengi wanajisahau, wanaacha familia nyumbani, anaenda na rafiki zake out. Nataka mjenge mazingira ya Pasaka kwa ajili ya kiroho, kuiangalia familia, kuangalia ndoa yako, kuangalia mahusiano yako, kama unatarajia kufunga ndoa na mwenzako na mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, ndio wakati wa kumwambia mpenzi wangu, lazizi wangu, naomba Jumapili hii ya Pasaka twende kwenye ibada tukamshukuru Mungu. Tumekaa kwenye mahusiano na yeye muda mrefu, lakini kipindi cha Pasaka, kwa sababu tunaamini Pasaka ni siku kuu. Unajua unaposema siku kuu, sio siku kuu, siku kuu yani ni siku kubwa kwa watu wote. Kwa hiyo unaposema siku kubwa ni siku ya watu wote, ya wapendanao kwao ni siku yao, ya familia ni siku yao, ya wafanyabiashara ndo watafungua biashara siku ya sikukuu ili wafanye biashara. Kila mtu anaiona hiyo ni siku yake. Kwa hiyo tuitumie hii siku kwa ajili ya kuinua uchumi wa nchi, pia tufanye maendeleo ya nchi, tufanye maendeleo ya kifamilia, na tukienda kwenye nyumba za ibada tutumie muda wetu kuombea viongozi wa nchi yetu, tuliombee taifa letu, tuombee watoto wetu ambao baada ya sikukuu wamekuja likizo, wakirudi shuleni waende kufanya vizuri. Kuna magonjwa huko shuleni, unakuta mtoto anarudi nyumbani anaanguka anguka shuleni, anaanguka shuleni. Kipindi hichi ndio kipindi cha kwenda naye kwenye nyumba ya Mungu, nyumba ya ibada. Wapo watu wanakusanyika, wanaliitia jina la Bwana kwa imani, na mtoto wako atakuwa salama. Labda Biblia nimalizie kidogo. Biblia inasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa unapokuamua we baba kwenda kanisani peke yako na mama kwenda peke yako, watoto unaacha nyumbani wale pilau, unakosea. Lazima ujue kwamba mtoto unapomlea katika njia impasayo tangu utoto, hatoiacha akiwa mtu mzima. Kwa hiyo kama mtaichukulia hii Pasaka kwa watoto wenu Kwamba mwanangu, tunaenda kwenye nyumba ya ibada. Ukienda kwenye nyumba ya ibada, fundishe mtoto wako sasa kwenye nyumba ya ibada ajue Pasaka, ajue kutoa sadaka hata kanisani. Maana mnawapeleka watoto kanisani, mnanunulia nguo za sikukuu, lakini kanisani hawatoi hata sadaka. Hamwafundishi vilivyo vema. Mnawanunulia nguo za sikukuu na kuwapeleka kwenye starehe za kurukaruka, kuogelea, mnasahau kuwajenga watoto wenu, kujenga mahusiano hata na watumishi. Waende wakaekewe mikono watoto wenu ndio waende kwenye mambo yao, kwa sababu ulinzi ni mzuri kwa watoto, kwa sababu watoto ni taifa letu la kesho. Hapa ndo tunapata mawaziri, tunapata wabunge, tunapata wakuu wa mikoa na tunapata viongozi ambao sisi tunaposherehekea hii familia yetu na Pasaka yetu tunajua kabisa tuna watoto tumewaandaa kwa ajili yetu baadaye tukiwa wazee. Mungu akubariki sana. Naitwa Nabii Geoffrey, ni kiongozi wa huduma ya Sauti ya Mungu ambao makao yake makuu yapo Kibaha Kongowe. Una swali lolote kwa ajili ya Pasaka, unaweza kuniuliza. Ungehitaji chochote kutoka maushauri kutoka kwa mtumishi wa Mungu, uko sawa kabisa. Lakini msisahau mkesha huu, kwenye mikesha mlioomba, mmekumbuka kuwaombea watu. Unajua Pasaka ni siku ya kiroho, ni siku ya kumtanguliza Mungu mbele ya maisha yako. Maana yake kitendo cha Yesu kwenye Agano Jipya tunaona Yesu, Pasaka inasimama pale Golgotha, kwenye msalaba, kwenye fuvu la kichwa pale Golgotha. Kulitokea nini Yesu alipokwenda msalabani? Wakati anasulubiwa, vitu vingapi vilitokea? Ulishawahi kutafakari hata msalaba? Sio tunasema Pasaka, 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 unalukaluka na sasa hivi unafurahia, una gauni jipya, una suti mpya, una kiatu kipya, na unajua marafiki zako mtakutana wapi. Je, umekaa chini ukatafakari kuhusu msalaba? Kwa sababu neno la msalaba kwa watu wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Sasa kuna nguvu nyuma hilo tendo la Pasaka. Pasaka sio kitu cha kawaida, kwa sababu siku hiyo aliposulubiwa, Biblia inasema ya kwamba cha kwanza ilikuwa saa 6 mchana. Cha ajabu giza lilikuwepo saa 6. Hiyo ni kitu cha ajabu. Hata ukisoma historia tu pale kata anasulubiwa lazima utafakari. Yaani kitendo tu cha kusulubiwa na kuitoa roho yake, saa ile ile pakawa na giza, watu wote wakashangaa, mchana kuna giza. Alafu cha ajabu kitu kingine kikatokea nini? Tetemeko. Hey, tetemeko kwenye nchi, mawe yakapasuka. Makaburi waliokufa watu zamani, waliokufa zamani katika Bwana wakafufuka. Naipenda hii. Kitu kingine kikatokea, pazia la hekalu likapasuka. Hayo matukio unayatafakari au tu unasherehekea tu unasema nitakunywa? Umenunua makreti ndani sasa hivi umeyajaza. Umeyajaza ya soda, umejaza, umealika mialiko. Kaa kwenye Biblia, tafakari hilo tendo kabla ya sherehe. Ndio maana tunasherehe, tunaposema furaha ya Bwana ndio nguvu yetu. Furahia na Mungu akiwa pamoja nawe. Mungu akubariki sana. Nayo mengi ya kukujuza, lakini muda wangu, muda sio rafiki. Kiingereza nasema because of time. Tukutane next time. Mungu akubariki. Nataka nikuombee muda huu popote mahali ulipo, unasumbuliwa na tatizo lolote lile. Hey, yes. Naipenda huduma ya maombezi kwa sababu Biblia inasema nataka sala, dua, maombi na maombezi vifanyike kwa watu wote, yaani bila upendeleo. Mtu yoyote unaumwa tumbo, unaumwa kichwa, huwezi kula pilau hivyo unaumwa tumbo, huwezi kunywa soda. Wenzako sasa hivi wanaanza kwenda kwenye kanisa, kwenye ibada au waende sehemu fulani, wewe umelala ndani, una mgonjwa nyumbani, mtu amelala kitandani ameparalyze. Tunamwamini Mungu katika mambo yote. Biblia inasema yote yanawezekana kwake aaminie. Kama unaamini, weka mkono kifuani. Na ninakwenda kuomba maombi machache tu. Watu wengi wanataka yale maombi ya kuomba mpaka watikiswe, watikiswe, watikiswe. Hayo ya kutikisa, rafiki yangu, ni maombi ambayo nikikuombea hivyo inabidi uniletee hata chips kuku, kwa sababu nimetumia nguvu zangu mpaka nikutikise. Lakini tukiomba kwa kuwa Mungu ametuongoza, maombi machache. Angalia maombi ya Yesu anamfufua Lazaro, hakuongea sana, alimwambia tu Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia, Nalijua unanisikia, naliomba haya kwa ajili ya hawa tu wapate kusadiki ya kwamba wewe umenituma. Alafu pale pale akapiga kelele akasema, Lazaro njoo huku. Unaona jambo hilo?
Maombi ya mtu yoyote ambaye amekaa na Mungu hayana fujo nyingi, maneno machache, action mbele. Yesu anamwambia inuka uende, hamna maombezi ya full time. Kwa hiyo nataka kutamka neno, jenga uwezo wa kuamini ninachosema, ninachotamka kati naomba kitatokea. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hichi, naachilia upako kwa mtazamaji, kila aina ya kifungo ambacho kimemfunga kwenye hichi kipindi cha sikukuu kifunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza kila aina ugonjwa, kisukari, presha, ugonjwa wa kichwa, tumbo, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza uwe mzima, natangaza uwe mzima. Kama kuna ganzi kwenye miguu yako itoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naombea biashara yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naombea watoto wako wa kwanza mpaka wa mwisho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naombea familia yako, wewe na ndoa yako, mdumu kwenye ndoa yenu miaka mingi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naombea kibali eneo la kazi yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naombea kila unachofanya, kila unachogusa ukafanikiwe. Ufanikiwe mjini, ufanikiwe na mashambani, ufanikiwe uzao wa tumbo lako, lifanikiwe na kapu lako. Nimekubariki wewe, hakuna atakaye kulani. Na maadui zako, lisikilize neno la Bwana. Maadui zako waliokutokea kwa njia moja kipindi hichi cha Pasaka watatawanywa kwa njia saba. Na Bwana ndiye mchungaji wako, umwogope nani? Kuanzia sasa utakaa mbali na kuonewa, utakaa mbali na maadui, na nyota yako itang'aa baada ya maombi haya. Nenda, inuka, uangaze, kwa maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. It is done.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.